Mtoro TV.
Maneno haya sasa ya Mwenyezi Mungu yanahitaji tafsiri. Leo Mufti wa Tanzania, vijana wote waliosoma vizuri ni watoto wake. Sheikh Abdallah Almundhir ndiye anayekuja kutafsiri maneno haya matukufu. Mufti wa Tanzania, vijana wote waliosoma vizuri ni wanawe. Nafasi ya mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Abdallah, umepewa wewe, karibu utafsiri Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Qur'ani iliyosomwa ni Surat As-Saffat kuanzia aya 99 takriban mpaka aya ya 111. Sura hii As-Saffat ni sura yenye aya 182. Jazakallah khair. Sura As-Saffat ina aya 182 na imetaja ndani yake habari nyingi sana, ambayo ni sura 37. Sura hii imetaja habari za mitume wengi sana ndani yake, na kuanzia aya takriban 83 imeanza kutaja habari za Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam, na ndiyo maudhui ya leo. Ikataja kuanzia aya 83 mpaka aya 113 kueleza mitihani, mambo na mambo chungu zima ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala alimtupia kwa kumjaribu na Ibrahim alayhi salam. Katika mitihani hii ni huu ambao umesomwa na khatibu wetu hapa Sheikh Al-Hadi Musa hafidhahullah, alipotaja katika hotuba yake kisa cha babu yetu Ibrahim cha kutaka kumchinja mwanawe, na hichi ni kisa ambacho kinataalaq na sunna ya siku hii ya leo kama alivyosema katika hotuba yake. Katika aya ambazo kijana amesoma alianza kwa kusema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Akasema Nabii Ibrahim baada ya kukutwa na mitihani mingi sana, akasema kwamba mimi sasa nakwenda kwa Mwenyezi Mungu wangu, yeye ndiye atakayeniongoa. Ameondoka na watu ambao walitaka kumuua, akaenda katika sehemu ya mbali kabisa. Aya 100 inasema, akasema Nabii Ibrahim, rabbi habli minas salihina, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi miongoni mwa yule mtoto au kile kitu kilichochema. Hii ni dalili kwa maana Ibrahim anataka mtoto ili aje arithi kazi yake ya kueneza dawa, kazi ya utume. Aya ya 101 ikasoma fabasharnahu bighulamin halim, fabasharnahu bighulamin halim. Na imesemwa tangu zamani kwamba kada alhalimu an yakuna rasula, mtu akiwa mpole sana na ilmu na hashughuliki na dunia anakaribia kuwa kama mtume. Na katika aya hii Allah akasema tukambashiria mtoto ambaye aliyekuwa mpole sana. Aya 102 Mwenyezi Mungu anasema kwamba baada ya kupewa na Ibrahim kijana huyu ambaye aliruzukiwa na Ibrahim akiwa ni mtu mzima sana, wanasema mfasirina alikuwa na miaka 87, wengine 100 na ngapi. Almuhimu ni kwamba alikuwa mtu mzima sana kiasi cha kuweza kutaka kukata tamaa kupata mtoto, ndipo pale alipoomba Allah Jalla waala ampe mtoto. Aya 102 anasema Allah Jalla waala, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, alipokuwa tayari kijana anaweza kutoka na mzee wake kwenda katika shughuli zake kuambatana naye, qala, akasema na Ibrahim, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu, mimi nimeota usingizini kana kwamba ninakuchinja. Anamwambia mwanawe, sasa kwa kuwa ninakwambia hivi, fandhur madha tara, mwanangu angalia unaonaje ndoto yangu hii. Na ni maalum Kama alivyosema Khatib kwamba ndoto za mitume huwa ni wahi na huwa ni amri za Mwenyezi Mungu kwao. Kwa hivyo hii ilikuwa ni amri, na kijana huyu mtoto wa Ibrahim ambaye akiwa Ismail, Nabii Ismail alitambua kwamba baba yake ni mtume na hata siku moja hawezi kusema jambo la uongo. Nini jawabu lake lilikuwa? Akasema, ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu, ewe mzee wangu, fanya vile ulivyoamrishwa. Baba alikuwa na amri na uwezo wa kumwambia kijana wake tu twende ndakufanya jambo fulani, lakini hajafanya hivi. Kamwambia unaonaje, kamshauri, na kijana naye kajua ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, akasema fanya ulivyoamrishwa. Hakumwambia if'al ma ta'mur, fanya unapotaka wewe unapoona. Wakatoka watu wawili hawa, akasema tena Ismail kumwambia baba yake Ibrahim alayhi salam, satajiduni insha Allahu minas sabirina, baba mimi insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa ni katika wale wenye kusubiri. Aya ya 103 ambayo imesoma vile vile, Allah anasema falamma aslama, falamma aslama, walipokuwa tayari, sio tayari baba kumchinja mtoto tu, bali hata tayari mtoto kutaka kuchinjwa, na sio tayari mtoto kuchinjwa tu, bali hata baba yuko tayari kutaka kumchinja kijana wake wa kipekee, kijana mmoja tu ambaye karuzukiwa katika hali ya utu uzima. Falamma aslama, Allah akasema walipokuwa tayari watu wawili kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, watallahu liljabin, akamgeuza akamlaza katika kipaji kwa namna ya kutaka kumchinja, na huku ameshika kisu kwa ajili ya kumchinja. Hapo sasa ndipo Allah Jalla waala akasema wanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita, wanadainahu, tukamwita, an ya Ibrahim, ya kwamba ewe Ibrahim, kwa hakika kad saddaqta ruya, wewe umethibitisha ndoto, umethibitisha mtihani, umepasi mtihani. Inna kadhalika najzi almuhsinin, namna hii hii sisi tunawalipa waliowema. Huu ni mtihani, kumbe ulikuwa. Allah Jalla waala sasa ana reveal, anaweka wazi kwamba huu ulikuwa ni mtihani. Na katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu alisema kwamba Nabii Ibrahim tulimpa mitihani bikalimatin, mitihani mingi sana. Huu ni mmojawapo, akawa amepasi. Inna hadha, anasema Mwenyezi Mungu, inna hadha lahuwa albala'u almubin, kwa hakika haya ni majaribio yaliyo wazi kabisa, ni mtihani wazi kabisa aliyopewa na Ibrahim wa kumchinja mwanawe. Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukampa badala yake, kama khatibu alivyosema kwamba tukampa badali yake, yaani kitu chengine cha kuchinja badala ya mtoto ili atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili lilipotokea, Allah anasema watarakna alaihi fil akhirin, tukaliwacha jambo hili katika mila za Uislamu zilizokuja baada yake, na zimekwenda Ismail, ikwenda Ishaqa, ikenda mpaka leo imefikia mtume wetu, na sisi tumeipokea kama ambavyo ni sunna. Tukitoka hapa twende tukachinje. Akamalizia msomaji wetu, salamun ala Ibrahim, amani kwa Ibrahim, kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Nimalize kwa kuomba dua. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Allahumma ihfaz ra'isatana Samia Husn Hassan Sulhu wa naibaha Mpango wa rais Zanzibar Hussein Ali Hussein Mwinyi wa rais alwuzara'i Qasim Majaliwa Majaliwa ووفقهم لما فيه الخير، لما فيه خير العباد والبلاد. اللهم احفظ سماحة مفتي الجمهور تنزانيا الشيخ أبو بكر نزير علي ووفقه لما تحبه وترضاه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكل عام وأنتم بخير.
Hii ni Mtoro TV.